Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, asante kwa kujoin, asante kwa kutake time ili kusikiliza hii audio. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa YouTube kuna audio nyingi sana. Kwa nini Mungu amekukutanisha na hii audio? Mungu ana jambo, Mungu ana ajenda na wewe. Mungu anataka kukuvusha, anataka kukutoa hapa akupeleke pale. Bwana Yesu asifiwe sana. So ikiwezekana, hebu chukua notebook na pen ili kuchukua vile vitu ambavyo vitagusa moyo wako, maana kile kitakachogusa moyo wako ndo hapo Mungu ujue anasema. Mimi nitazungumza mengi, lakini kuna yale yatakupiga moyo mpaka utasema oh God. Sasa chukua notebook, andika kwa ajili ya kuendelea kuyafuatilia, kwa sababu ndio hayo yatakayokugeuza, ndio hayo yatakayokubadilisha. You won't be the same. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, mimi jina langu ninaitwa Enea Nicola Mahenge. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia ni mwimbaji. Ninaishi Dar es Salaam Kigamboni, na niko naabudu kanisa la EAGT Patmos. Ya, sasa twende sasa kwenye somo letu. Kwanza tuone neno dhambi. Je, Biblia kama neno la Mungu imelizungumziaje hilo neno? Yaani inaelezea, inasema dhambi ni kitu gani? Maana Biblia ndo neno la Mungu. Biblia ndo Yesu mwenyewe anazungumza. Je, kwa hiyo Yesu yeye anasemaje? Kwa mfano tumsikilize yeye anasemaje kuhusu dhambi. Maana pengine umekuwa unaisikia hili neno dhambi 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 dhambi. Twende kwenye maandiko, ambapo maandiko ndo katiba yenyewe ya mbinguni. Sasa katiba ya mbinguni katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 inasema, kila atendaye dhambi anafanya uasi. Dhambi ni uasi. Nikajaribu kufuatilia uasi, uasi ni nini? Uasi ni nini? Nikagundua uasi linatokana na neno apostasia, ambapo apostasia linamaanisha kuacha, kwenda kinyume na, kuvunja, kupinga mamlaka au mfumo au imani fulani. Kwa hiyo kumbe Biblia inasema dhambi ni uasi, maana yake anayefanya dhambi, anayefanya uasi automatically anampinga Mungu, anavunja utaratibu wa Mungu, anamwacha Mungu. Yaani pamoja na kwamba Mungu amekuamini, amekutengeneza kwenye tumbo la wazazi wako, akakuchukua mbinguni, akakuweka kwenye tumbo, hatimaye ukazaliwa, uko hapo ulipo leo, lakini unachokifanya wewe unampinga, unamuasi, unamkataa. Inaweza ikawa nia yako sio hiyo, it's true, na dhamira yako sio hiyo, na hujawahi kuongea hivyo, lakini matendo yako yanaongea na yanapiga kelele, na watu wanajua kwamba wewe ni mwasi. Na nataka nikwambie, unapofanya dhambi, ulimwengu wa roho unakuhesabu kwamba wewe ni mwasi. Na kama wewe ni mwasi, maanake unampinga Mungu, unajisogeza kwa shetani, unajimilikisha kwa shetani, unajipeleka kwa shetani, unamwambia shetani, mimi ni mtoto wako, automatically. Kitabu hicho hicho cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Maana yake yuko chini ya uangalizi wa shetani. Shetani chochote anachotaka kufanya anaweza akafanya, kwa sababu wewe uko chini yake. Hata akitaka kukuchinja kama kuku, yuko tayari, kwa sababu tayari uko chini yake. Umeasi, umemkataa Mungu, umemtukanisha Mungu, umeenda kwa shetani without knowing. Matendo tu hayo unayoyafanya ya kuzini na wanawake, kulala nao, aina mbalimbali, kwa siku watatu, sijui wawili, sijui mmoja, hayo matendo ndio yanayoongea zaidi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwenye vitabu vya Mungu unaandikwa wewe ni muasi, na kwenye vitabu vya shetani wewe unasajiliwa. Ehe. Naelezea that the Bible, usiseme kwamba huyu dada sijui ni no, no, no. Nataka uelewe vizuri. Sasa twende kwenye kitu ambacho hukukijua, kitu ambacho hukukijua, na ndio maana ulikuwa wewe kwako ilikuwa it's okay, haina shida bwana, ni kwa sababu kuna vitu ulikuwa hukuvijua. Ngoja nikwambie, kila dhambi nyuma ya pazia, kila dhambi ambayo unayoifanya, hata hiyo ambayo imekung'ang'ania wewe, nyuma ya pazia kuna kiumbe, nyuma ya pazia kuna roho, behind the scene kuna pepo ambalo limejipenyeza ndani yako, limekaa kwenye kona, ndilo ambalo linakuvurumua. Wakati mwingine unajikuta umepandwa na hasia na hisia, unaenda kuparamia wadada wa watu, alafu ukimaliza linakaa pembeni. Wewe ndipo unapoanza majuto kwamba kwa nini nafanya ujinga kama huu? Kumbe ulikuwa hujui kuna roho nyuma yake. Kuna karoho ambako yani kamesimamia hicho kitengo cha dhambi mpaka kahakikishe unaangukia pua. Na kadri muda unapozidi kwenda ndivyo maongezeko yanavyoendelea kwenye eneo husika, na dhambi zingine zinazaliwa na zingine na zingine na zingine. Kwa maana umefanya dhambi ya uzinzi, hako kamjamaa kanahakikisha umepata kamimba na umetoa na umeongezea tena na kusema uongo. Kwa kuna kamjamaa kanasimamia hiyo sekta, kuna kapepo na kajini. Kiukweli Mungu alivyokuumba, alikuumba ni mtakatifu usiye na doa. Kwa hiyo kwa sababu na yeye mwenyewe ni mtakatifu, akakupa huo mwili uumiliki na kuuendesha wewe kwa akili zako timamu. Lakini kwa kweli haijawa hivyo. Kuna kamgeni kapo huko ndani yako ndo kanako kufanyia uchafuzi huo. Umechafuka, historia yako imekuwa mbaya mpaka watu wakiisikia wanakimbia. Kuna kamjamaa ambako from today unatakiwa uanze kukachukia na kukavurumusha haraka sana. Nitakupa njia za kufanya hivyo. Kamjamaa kanahakikisha unafanya dhambi bwana. Anahakikisha anakupeleka kwa wadada wenye makalio na anahakikisha unalala nao na unazini nao, na hela za kuwapa anakupa yeye mwenyewe shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, huo mwili umepewa wewe, na wewe uko ndani ya huo mwili, wewe ndo dereva wa mwili wako. Kwa nini uruhusu madereva wengine wa kuendesha? Kwa nini uruhusu? Kwa nini uruhusu vitu vigeni kwenye mwili wako? Kwa nini ufungue milango viingie vipepo vikufanyishe uzinifu, vikufanyishe uchafu?
Mungu ameweka vitu vyako, ameweka ndani yako vitu vya thamani, talanta, vipawa, amewekeza lulu, amewekeza vitu vizuri, amewekeza utumishi, lakini kuna kamgeni huko ndani ulikakaribisha. It's either unajua ulimkaribisha au hujui, lakini kuna kapepo hako ndiko kanahusika na hizo kiu za ajabu ambazo huwa unakuwa nazo. Ukiombewa kakaondoka, hutapata kiu za kipumbavu. Hako ndiko kanafanya kana kusababisha unajichua, ndo kanasababisha unaangalia picha za utupu, ndo kanasababisha unaangalia movie masaa nenda rudi. Kuna kamjamaa kanatakiwa kuondoka, na wewe umiliki mwili wako, umiliki nyumba yako, uendeshe vipawa vyako vikuletee faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 26 ukisoma utakutana na kaka mmoja ambaye na yeye alikuwa na wageni wengi kwenye mwili wake. Wageni. Wageni. Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake akasema, hebu tuvuke ng'ambo, ng'ambo ya Wagerasi. Akafika kule akakuta kuna mkaka, kwanza yuko uchi mmoja, nywele zake ziko timu timu mbili, tatu ni mkali balaa, hakuna anayeweza kumshika. Nne, wameshamfunga minyororo, ameshakata, hakuna mtu anayemsogelea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndani yake kulikuwa na wageni. Sasa sio mmoja tena, wengi wanaomsababisha avue nguo, wanaomsababisha asioge, wanaomsababisha asichane nywele, wanaomsababisha akae makaburini, asikae kwao, wanayemsababisha wanamtenga mbali na watu. Kulikuwa na wageni bwana. Nisikize kwa makini. Yesu alipofika pale, wale wageni wakamwambia Yesu, unakuja kufanya nini huku? Sisi tuna nini na wewe? Unakuja kabla ya wakati wetu? Tuache tuendelee kukaa ndani ya huyu mtu. Kitu ambacho kwa Yesu yani ni kitu cha ajabu, anachukia sana. Amemuumba mtu, alafu kuna vitu vinaishi ndani yake, kuna wageni wako ndani yake, vigeni vinamzuia mtu asifanye biashara, kuna vigeni ndani yake. Yesu akavikemea, vikamwambia, basi usituue, turuhusu tuingie kwa nguruwe. Akasema, ili mradi mumwache mtu wangu, nendeni mnakotaka, ila mtu wangu mumwache, na sitaki kuwaona ndani yake hata mmoja. Hivyo vigeni vikakimbilia kwenye nguruwe, nguruwe zikakimbilia baharini, zikafa baharini. Nisikilize kilichotokea. Akarudi mwenye mwili sasa. Alivyorudi mwenye mwili akapiga magoti mbele za Yesu na akamwambia Yesu, nitafuatana na wewe popote unapoenda. Sasa hapo akawa amerudi mwenyewe, dereva mwenyewe, mwenye mwili mwenyewe, akamwambia nitafuatana na wewe. Yesu akasema usifuatane na mimi, nenda kahubiri wageni, wageni, shughulikia wageni. Nisikilize, ni mfano wa bajaji. Tuchukulie wewe unamiliki bajaji na wewe ndo dereva wa bajaji, na Mungu ndo amekupa hiyo bajaji, wewe ndo dereva wa bajaji. Cha ajabu, ukiwa kwenye mihangaiko yako, kanaingia kadereva kengine ndani ya bajaji, kanajibanza nyuma. Lengo lake ni kuku, wakati mwingine kale kadereva kana kunyang'anya usukani, kanaendesha kenyewe bajaji, kanaipeleka kwenye makorongo, kanaipeleka kwenye basi, kaende kakagongwe, ili mradi tu bajaji yako ichakae haraka ife. Sasa kwa nini huyo mgeni asifukuzwe? Kwa nini mgeni akufanyishe uzinzi wewe? Wewe sio mzinzi, you are so innocent. Jikumbuke ulipokuwa katoto kachanga, you were so innocent. Wageni ndio wanakusababisha unafanya hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakupa solution.
Nakupa solution. Yaani ukiendelea kukaa kwenye dhambi, wewe ni mjinga. Unaendelea kukaa na wageni kwenye mwili wako, kwani dhambi ni sifa? Kufanya dhambi ni sifa, eh? Kama wewe ni binti umeshafanya madhambi huko, ushatembea na wanaume wengi, ushatoa mamimba, sikiliza, hiyo historia hiyo, hiyo historia hiyo, watakuwa wanakuja wachumba, wanakuchumbia, wakiuliza uliza habari zako, wanapewa hiyo historia, wanakimbia, wanaondoka, wanachanja mbuga. Ni bora ukaanza leo kuachana na hiyo historia ya kipumbavu na ya kijinga. Hakikisha unafukuza wageni, miliki mwili wako mwenyewe, uwe dereva mwenyewe. Miliki bajaji yako, uwe dereva peke yako. Wageni wanaotakiwa humo ni malaika tu na Yesu na Roho Mtakatifu. Ni hekalu hilo la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, what now you are supposed to do ni kwamba kama kuna mgeni, unatakiwa upate mtumishi ambaye ana nguvu za Mungu, amfukuze haraka sana, apigwe huyo mgeni kwa jina la Yesu. And then baada ya huyo mgeni kuondoka, ukae wewe chini ya mafundisho ili uelewe, siku nyingine usikosee tena. Ufunge milango ya bajaji yako, ufunge milango, uonyeshe jinsi ya kufunga milango, jinsi ya kuacha dhambi, jinsi ya kupigana na dhambi, jinsi ya kuto kutenda dhambi. Ufundishwe, uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Nadhani unanielewa. Nisikilize, hakikisha unapata mtumishi atakaye kuombea vizuri, ambaye akisema tu kwa jina la Yesu na kuamuru pepo toka, pepo linatoka. Unajua hata hivi ninavyoongea, hao wageni wananisikia ndani yako, wana masikio wananisikia. Kwa jina la Yesu, mapepo na majini yaliyopo ndani yako yanayonisikia, enyi mapepo na majini, enyi wageni, saa hii na wachoma kwa moto, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uhakikishe unapambana, na kupambana kwenyewe ndio yale yale kwenye Biblia. Tunarudi kwenye Biblia, ufunge na uombe, usome neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Uombe sana, utoe sadaka sana, uhudhurie ibada sana, kwa sababu nguvu inayomuondoa pepo ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Naomba kwa mawasiliano, naomba unipigie namba inaishia 43 mwishoni. Kuna screen hapo, kuna namba, piga inayoishia 43 mwishoni, au njoo WhatsApp au njoo text ya kawaida kupitia hiyo namba. Bwana Yesu asifiwe. Utasaidika, utakuwa huru, utasaidia na wengine, na utakuwa ni mtumishi wa Mungu. May the Lord bless you. Nisaidie kushare hii video kama imekusaidia wewe, naomba umpe na mtu mwingine ambaye unajua itamsaidia. Utakuwa umetangaza Injili pamoja na mimi. Subscribe, comment, share. Una swali, namba ya simu ipo, uwanja wa comment upo, ni wewe tu. Mimi nitakujibu nikiona comment yako nitakujibu. May the Lord bless you until next time. Mungu akubariki sana. Thank you.